Sasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Nasema nyota ni nini? Ni kitambulisho kinachomtambulisha mtu aliyezaliwa ni nani, na anapokuwa nyota hii inahitaji msaada wa ulinzi. Nisikilizeni vizuri, nyota hii ya mtu aliyezaliwa, kwa sababu kila mwana huja kwa mapenzi ya Mungu, na nyota ile Mungu anapoiachilia ifike duniani inakuja kwa mapenzi fulani, kwa nia fulani, kwa lengo fulani katika kizazi au jamii, mtu yule aliyezaliwa. Yesu wakaisoma nyota yake, kisha wale wakatoka mbali. Isiyo kama ni maneno yangu, najua watumishi wanajua maandiko haya. Kitabu cha Mathayo sura ya 2, ili tuondoe ukakasi juu ya maisha ya watu wanaokosa usingizi, wanaokosa amani, wakiwa wanadanganywa kwamba nyota imeibwa, nyota imechukuliwa, nyota sijui, nyota, nyota, nyota. Tuanze tu Mathayo 2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, akikwambia nyota yako, nyota yako, namuuliza naye, je, nyota yako na wewe unaijua ya kwako ikoje? Inaitwaje? Imeandikwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona maandiko yanasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Huyu aliyezaliwa ni Yesu na aliyekuwepo pale ni mfalme. Inamaanisha hapa kunakuwa na mgongano wa nini? Wa kinyota, kwa sababu huyu aliyepo hapa ni mfalme na anayezaliwa ni mfalme. Na mfalme mwenyewe alikuwa hana taarifa. Wachawi wote wa Israeli walikuwa hawana nini? Hawana taarifa. Lakini mamajusi kutoka mbali ndio waliosoma nyota ya Yesu, wakaiona ni nyota ya nini? Ya kifalme. Ikawatoa mbali, wakaja wenyewe mpaka nyumbani kwa nani? Kwa mfalme, kwa sababu walijua nyota ya kifalme lazima izaliwe nyumbani kwa nani? Kwa mfalme. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, nyota hii ya kifalme haikuzaliwa nyumbani kwa mfalme. Tuko pamoja? Walipofika wakasema, tunakuja kumsujudia yule aliyezaliwa, kwa kuwa tumeiona nini? Nyota yake, tena ni nyota ya nini? Ya kifalme. Wakaisoma. Tuko pamoja? Mfalme aliposikia habari hizi akafadhaika kusikia mfalme mwingine amezaliwa na mimi mfalme, inakuwa nyota mbili za kifalme ndani ya ufalme mmoja. Ilibidi akusanye watu. Inamaanisha nyota inapokuwa imesomwa inakusanya nini? Inakusanya watu wajadiliane namna gani watakabiliana na mwenye nyota ile. Sio watakabiliana na nyota, watakabiliana na nani? Na mwenye nyota ile, wapate taarifa sahihi, wapate habari kamili. Huyu aliyezaliwa mwenye hii nyota ni nani? Yamkini hata baba yako hajui nyota yako, mama hajui nyota, bibi, babu na yote yule, lakini wengine kabisa ndio wanaijua nyota. Amena. Hususani hao wanaozalisha wakina mama wanajua kabisa, ama bibi, manesi wale wa wakunga wale ambao wameshakuwa, anaweza kuwa anambeba mtoto hivi, kamwangalia tu mikononi moja kwa moja akasema, du, huyu mtoto bwana atakuwa wa ajabu. Ukafikiria kwamba anasema uongo, kumbe ameshaisoma ndani ya kiganja cha mtoto ile nyota, kujua kwamba huyu mtoto atakuwa nini, wa ajabu. Basi asipopata msaada ya nuru, huyu kweli nyota yake imeshatupwa katika uajabu. Nao walipoisoma wakatembea kutoka mashariki ya mbali, wakafika kwa Herode, wakamsujudia, wakamwambia mfalme, yuko wapi aliyezaliwa? Tumeiona nini? Nyota yake. Mfalme akakusanya wakuu wa wilaya, akakusanya wakuu wa mikoa, akakusanya mawaziri, akakusanya watu wote Utawala wake, wamwambie habari za Kristo kuzaliwa. Nao wakamwambia, imesemwa na nabii ya kwamba Kristo atazaliwa Bethlehemu ya nini? Ya Uyahudi. Aliposikia maneno haya akafadhaika sana, akajua kumbe muda wangu wa kutawala umefanya nini? Umeisha. Kama mfalme mwingine amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, basi ufalme utahamia wapi? Bethlehemu ya nini? Ya Uyahudi. Hivi jiulize, huyu mfalme ameita baraza lake lote, wakuu wake wote. Ndani ya ufalme kuna wachawi, kwa sababu tukirudi kwa Farao alipoota ndoto zake, tunasikia aliwaita wachawi, aliwaita waganga, aliwaita wanajimu, aliwaita wenye akili, na maanisha wasomi. Ukimwona Belshaza alipouona mkono ukiandika mene mene tekeli na peresi, aliita waganga, aliita wachawi, aliita wamabashiri, wanajimu, yaani wasoma nyota. Amen, amen, amen. Akataka ajue maana ya maandishi yale, nao wakashindi. Ukisoma ndoto za Nebukadneza utasikia ndani ya ufalme mlikuwa na waganga, mlikuwa na wachawi, mlikuwa wenye akili wasomi, mlikuwa wamabashiri, mlikuwa kila aina ya watu. Yamkini Herode naye aliwaita. Amen, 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 amen. Naye aliwaita wote wamwambie, na wakamwambia kweli hayo yalisema na nabii kwamba atazaliwa Bethlehemu ya nini? Ya Uyahudi. Walishamwambia wameona nini? Nini kinamwamsha mfalme? Nyota. Afadhaike ndani, aumie. Na wanapoisoma nyota yako, cha kwanza wanachokipata ni mfadhaiko, ni kuumia. Iweje huyu ana nyota kubwa hivi? Lazima tumteketeze, tumwangamize, tumuue, tumtese, afe kabisa, apotee. Bwana asifiwe. Herode hakuwaita hao watu kwa sababu wanasikia habari njema. Hapana. Herode hakukusanya wakuu wake ni habari ya kufurahisha kusikia kwamba nyota ya kifalme imeonekana ndani ya ufalme wake. Alifadhaika. Na kila siku ukiwa na kibali kikubwa, kibali kile hufadhaisha watu kwenye familia, kwenye ukoo. Wakiona tu watu wanakukubali, wakiona tu wewe maisha yako yananyooka, mara moja kibali kile inamaanisha nyota ile inasomeka kwamba huyu tukimwacha hivi alivyo, lazima atakuwa msumbufu. Wanatafuta, hawatamani uendelee kuteseka. Hapana, wanaokutesa hawajui nyota yako. Wanaokutesa ni wivu wao tu wa maisha, kuona umefanikiwa. Wanaokutesa si kwa sababu walisoma katika anga, kwa sababu hata wenyewe hawajui nyota yao. Hata Farao, Herode mwenyewe na wale watu wake kuwauliza nyota yenu ni nini, nao wasingejua nyota yao, lakini wakafadhaika kusikia kuna nyota ya kifalme, wakajua oh, kabineti hiyo yote itafutwa, na mfalme akifutwa inamaanisha ni watu wake wanafanya nini? Wanafutwa wote. Kuna mfalme mwingine anakuja. Huyu mfalme anayekuja si mfalme wa dunia hii, si mfalme anayetawala katika waganga na wachawi. Hapana, yeye ni mfalme wa utukufu usio na mwisho. Haleluya! Herode akafadhaika. Kwa nini mfadhaiko? Je, mfadhaiko wake uliishia tu kufadhaika? Na waulizeni sasa, kusikia kuna nyota ya kifalme, je, mfadhaiko wake uliishia tu kufadhaika? Alichukua hatua. Kwanza akaona tena wale wamekuja kivyao, lakini akajichukulia mamlaka ya kuwaamrisha, kwa sababu yeye ni nani? Ni mfalme. Wale wasoma nyota, akaambia nendeni mkamuone kwanza yule mfalme aliyezaliwa mwenye nyota ile, mkaione kwanza ile nyota, mkisha ishujudia mrudi na mimi mnipashe habari ili niende kuisujudia. Je, alikuwa na nia ya kwenda kuisujudia? Mtu alishafadhaika tena mfalme, na walishamwambia hii nyota ni ya kifalme, kwa sababu ni nyota inayochoma mioyo, ni nyota inayoleta marekebisho, ni nyota inayokuja kubadilisha mifumo, ni nyota ambao haiwezi kuzuilika, ni nyota ambao utajigonga lakini utaanguka wewe tu, ndiyo imesimama.
Herode akachoma moyo, akafadhaika, akasikitika, akaona mwisho wa ufalme wangu umefika. Kumbe Yesu ufalme wake si wa dunia. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Amen, amen. Mateso yako si kwamba nyota imefutiwa, hapana. Mateso yako si kwamba nyota imechukuliwa, nitasema hapana. Mateso ya ndoa si kwamba nyota imeinukiwa, nitasema hapana. Huyu mtumishi wa aina hii si mtumishi wa kanisa la Kristo, huyu ni mwongo, huyu ni mpiga ramli, huyu ni mganga wa kienyeji anayesema nyota yako imeibiwa, imefukiwa, imechukuliwa, imezungukwa na giza. Huyu ni mpiga ramli, ni mwongo, ni mganga wa kienyeji. Nilianzia katika mifumo ya nyota za kawaida, nikawaambia ya kwamba nyota ya kila mmoja ipo katika mzunguko wa nyota hizi tunazoziona, kwa sababu hata ya Kristo waliisoma wapi? Kwenye mzunguko wa nyota. Yamaanisha na sisi za kwetu zipo katika mzunguko wa nini? Wa nyota kama tunavyoziona, lakini kuitambua ya kwamba lazima Mungu akufunulie ya kwamba nyota yako ile inapita, inawaka. Hapo ndipo utakuwa unajua kwamba ni mkubwa au ni mdogo. Haleluya! Ili tusijivune, Mungu anaificha. Halo, ili usianze kuwaharasi watu, kuambia wewe kanyota kako ni kadogo, ona mimi nyota yangu ilivyo kubwa. Mungu anazificha kwa usalama tu. Amina, amina, amina. Bahati mbaya ikisomwa sasa, ifanye nini? Isomwe, kwa sababu hata mchawi naye haijui nyota yake, mganga mwenyewe haijui nyota yake, rais hajui nyota yake, waziri hajui nyota yake. Ukimwambia ni lini uliisoma katika anga za juu, hajui, kwa sababu nyota hazikai hapa tunapoziona, zipo katika anga, tena anga za juu sana. Amena, amena, amena. Hizi za kwetu hazikae katika anga hili, zinakaa katika anga za juu, kwa sababu hatukutoka katika anga hili la chini, tumetoka katika anga za juu kwa mfumo wa aliye juu sana. Haleluya.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.